Wiper, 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 Wiper. On your marks. Tuko tayari. On your marks. Tuko tayari.
Viongozi wetu wamefika, tuwashangilie.
Twende nalo, twende nalo. Wiper, Wiper.
Fungua bwana, fungua.
Twende nalo, twende nalo.
Twende, twende, twende.
Wiper. Kalonzo anajulikana kwa mataifa mengi.
Fungua, fungua. Che. Aha.
Aya, Athi River hoye! Athi River Wiper! Nyinyi mnasema one term. Ruto! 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 Asanteni. Tunaona wakati umeenda kidogo. Tuomba radhi kwa kuchelewa, lakini tulikuwa kwa kazi hapo Machakos. Tumeanza Matuu. Unaweza kunipa Wiper? Wiper! Wiper! Mnamuona pale mbele Deputy Governor Mwangangi, mnamuona Governor Wavinya. Hapa tunaye ndugu Eugene Wamalwa, mnamuona Riggy G. Wow. Mnamuona Muturi, mnamuona Peter Mwathi. Kule nyuma kuna Saitoti, kule kuna Mheshimiwa Mwago wa Starehe, kule kuna Mheshimiwa Robert Mbui, na hapa kuna Mheshimiwa Mivango Mivangoni. I had forgotten even that you are Clarion Co. Wakili Ndegwa Njiru, yule alimuuliza Mutuse, "Are you with us?" Ndio huyo. Akasema "I'm with us." Hata kizungu ikapotea. Songa mbele kidogo. Songa mbele kidogo. Asanteni. Unataka kumsikia Wamunyoro? Unataka kusikia Wamunyoro? Asanteni. Kabla hiyo, pengine gavana tu sema jambo alafu niendelee.
Watu wa Athi River, hamjambo? Hamjambo tena. Wow, wow, wow. Yaani nyinyi mnanishangaza kila siku tu. Asanteni sana, asanteni sana kwa kuja kwa wingi. Ilikuwa short notice lakini mumekuja. Hapa sisi tumekuja kufanya hivi. Number one, tumekuja kumpatia Mheshimiwa Kalonzo Musyoka His Excellency ruhusa aweze kutoka Ukambani aende akaombe kiti huko nje. Mumempatia ruhusa? Mumempatia ruhusa? Hebu nionyeshani kwa mkono kama mmempatia ruhusa. Cha pili, tunamuuliza Mheshimiwa Kalonzo na Riggy G Wamunyoro, Rigathi Gachagua, His Excellency, mushikane na kina Wamalwa na wale wengine, Tafadhali muende mtafute Wakenya wengine wale wako na Kenya katika ndani ya roho zao. Mushikane tuweze kuongoza hii nchi iwe nchi ya kupendeza kwa wananchi wenyewe. Kwa hivyo nyinyi mko na mimi ama hamna mimi? Mko na mama ama hamna mama? Mtanipatia taa mingine? Mtanipatia ingine?
Haya, mama hoye!
Haya, nionyesheni kwa mkono.
Mama hoye!
Thank you.
Mama hoye! Kwa sababu ya wakati, mimi taongea machache, nipatie ndugu yangu Wamunyoro na ndugu yangu huyu Eugene, tuko hapa. Kwanza kabisa tuna sababu ya kusema Ruto aende nyumbani. Nyinyi watu wa Athi River, nyinyi watu wa Athi River na Mavoko, mumeteswa sana na serikali ya Kasongo, na tunapeana idhini. Mnajua alibomoa hapa manyumba watu zaidi ya 20,000. Wangapi wanamkemea kwa kitendo hicho? Tena tunajua na mpango wa kuja hapa Kenya Meat Commission aharibie watu wengine manyumba. Hiyo ni sababu ingine aende nyumbani, ama sivyo? Yaani hii serikali ya Ruto ni bomoa bomoa, serikali ya bomoa bomoa. Does it make sense? Ngoja niongee, nasikia kuna maana gani kusema unapatia watu affordable housing na ile kidogo wamejenga yao wenyewe na jasho yao unabomoa? Hiyo ni aibu, si aibu? Hiyo ni aibu, si aibu? Wangapi wanasema asipokoma kubomoa nyumba ya Athi River na Mavoko, hawa ni Wakenya wanatoa ushuru na tunalaani. Hii ndio sababu hata Mungu amekataa, kwa sababu huwezi kubomolea watu manyumba alafu unaenda unajigamba kwamba unapatia affordable housing. Ndio sisi tunasema kitu ya kwanza tukiunda serikali mpya ni kung'oa ushuru, hiyo inaitwa housing tax, na kusema wananchi wa Kenya wanajua kujenga manyumba, na hiyo pesa peke yake itarudisha pesa mfukoni. Tumeambia hata askari polisi, ukitumwa utume tear gas umpige Wamunyoro ama umpige Eugene ama umpige Kalonzo, kwanza angalia payslip yako iko namna gani. Ukiangalia one slip yako iko haina pesa, basi tupia huyo Ruto hiyo mambo yako, mtupie yeye mwenyewe. Kwa sababu tunataka sisi turegeshe heshima ya mshahara, heshima ya mfanyikazi wa Kenya, heshima ya kuwa wewe ni mwananchi wa Kenya. Na mambo siasa ya uoga, yeye anasema kina Wamunyoro na Kalonzo na Eugene na kina hamuna agenda. Tuna agenda moja kali sana. Hiyo agenda ni Ruto must go. Aende asiende? Wangapi wanasema aende? Ngoja ndugu Wamunyoro amsalimie.
Haya, Mavoko hamjambo? Mavoko hoi! Mavoko hoi! Hapa ndio Mavoko. Mimi nimekuja kusikiza ground. Ground ya Mavoko inasemaje? Ati inasema one term. Ground inasemaje? Mavoko mnasemaje? Mavoko mnasemaje? Harambee! Sisi tumefika hapa na viongozi. Tumekuwa Kitui jana huko Sekuru, tumekuja tumepitia Matuu, tumekuwa Masaku. Kiongozi akasema tufike hapa Mavoko tujue kama ni one term ama ni mambo ya mchezo. Ni one term. Muko na hakika? Kasongo tunaua nyoka pamoja na mayai.
Lazima afuate kiongozi Stephen Kalonzo Musyoka. Itakuwaje watu ya huko Nyeri, watu ya Kirinyaga, watu wa Nyandarua wanamheshimu Kalonzo Musyoka, na yule mjumbe mmechagua hapa analeta mchezo? Itawezekana? Wasaliti waende wasiende? Wasaliti waende wasiende? Mimi nataka kuuliza, itakuwaje saa ile tunaokoa Kenya kutoka kwa utawala ya Kasongo, mjumbe hapana fuata Kalonzo Musyoka? Itawezekana? Sisi tunataka mfundishe hii wajumbe adabu. Mtawafundisha? Mtawafundisha? Kwa sababu huyu kiongozi hawezi faulu kama hana wabunge ya kumshikilia. Kweli ama uongo? Kweli ama uongo? Baito moyaseo muriega haya kaimwe goko kaimwe goko haya. Sasa mimi niseme sisi na Wakamba we are cousins, kweli ama uongo? Na hii makazin tumeenda hasara kwa sababu watu kuwa tunaketi. Sisi ni cousins tunakaa fua. Sasa tumechanuka. Makazini wakae na makazini wakae na maka, na tumeenda hasara kubwa sana kwa sababu ya kukosa kuketi kama makazins. Sasa ndio makazini wakubwa Riggy G na Kalonzo Musyoka tumeshikana. Mtatufuata? Mtatufuata? Tena niseme hii jamii ya Wakamba, paito mwego huko, mumefanyiwa madharau siku mingi. Huyu Kasongo alidharau Kalonzo na Wakamba, ati nyinyi ni wakulima ya dengu. Ni madharau si madharau? Ni madharau si madharau? Mimi nikwambie wewe Kasongo, wewe Kasongo wewe, mimi nakujua wewe. Wewe Kasongo wewe. Wewe Kasongo. Wewe Kasongo. Huyu Kalonzo unadharau na hii Wakamba watakuja kupeleka wewe nyumbani. Muko tayari? Muko tayari? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo. Ya mwisho watu wetu wa Mavoko. Huyu Kasongo amepanga kuja hapa. Mumesikia anakuja? Mumesikia anakuja? Hapana, wacha nichanue nyinyi. Wacha nimchanue. Wacha nimchanue. Pale kwetu tunasema ndovu hawezi zikwa na pembe. Tungoe pembe kwa alafu tuzike ndo. Si ndovu tutazika 27. Si tungoe pembe kwanza. Si tungoe. Tungoe tusingoe. Tungoe tusingoe. Sasa alipokuja pale mlimani, si mimi namjua. Si alikuwa mtu yangu. Si mimi namuelewa. Sasa nikapanga na watu pale, nikamwambia hapana, hii mtu, hii pesa yako nayo na magunia ni ya wizi. Lakini hata kama ni ya kuibiwa nisinipe. Si pesa ni sabuni ya roho. Si ni sabuni ya roho. Sasa nikapangana na watu pale, tukakubaliana. Huyu mtu anakuja uongo. Si ni muongo? Tukasema bei ya kusikiza uongo lazima tuweke juu. Si ndio? Si ndio? Tukasema ndio utoke kwako nyumbani uende kusikiza Kasongo na uongo yake, upewe kabla hujatoka nyumbani shilingi 1000 ngapi? Hapo iko sawa? Ukifika pale ukiambiwa umpigie makofi aongeze 1000. Si ndio? Hapo ni sawa? Akisema ucheke umuoneshe meno aongeze 500. Tuko mbele, tuko mbele. Sasa pale tulinyoa yeye shilingi bilioni 1. Alafu tukamwambia one term. Na hii pesa usipeleke nyumbani. Iko na damu ya Gen Z. Hii pesa ni ya kukulia hapa soko. Na kama uko na deni ya Shylock uli, lakini usipeleke mtoto shule, usinunue mbuzi, hata bibi ukimpenda usimpelekee nyumbani, umuite hapa town. Si ndio? Hii pesa ya Ruto ni ya kuliwa wapi? Hapa. Tumekubaliana. Mumechanuka au mjachanuka? Mkipata kitu mtanikumbuka. Mtanikumbuka. Harambee! Mimi ya mwisho nimalizie. Huyu kiongozi Stephen Kalonzo Musyoka na mimi na Wamalwa na JB Muturi na Linturi na Matiang'i, Tunaunda serikali ya 2027. Na mimi nataka nimuhakikishie ya kwamba huyu Kalonzo hatapata ile aibu ameonyeshwa hapo mbeleni. Si mumepata aibu sana na madharau? Anaitwa interview kuulizwa jina yake, ati kama amesoma. Mtu na ni daktari unamuuliza kama amesoma. Si hata wewe unaweza kumwangalia uone amesoma. Huyu Kalonzo apate heshima, na tunataka heshima ya jamii ya Wakamba irudi. Tumekubaliana? Huyu mama mtamsaidia, huyu Wavinya mtamsaidia? Unajua sasa hii boma, Mheshimiwa Kalonzo akiondoka, si lazima ibaki mzee. Mama anatosha atoshi? Akuwe mzee wa boma asikue, lakini achunge boma vizuri. Wewe gavana Wavinya, mimi nakupenda, lakini ukitaka tukosane, tukikuachia hii boma uchunge, haki ya Mungu ukubalie Kasongo hapa, tutakosana. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Tumekubaliana. Hata huyu Senator Kavindu alinisaidia pale kwa Senate. Siku nilikuwa nafukuzwa, hao Wakamba walitufunika uchi. Rais Ruto alituaibisha kama jamii, akatutoa nguo mpaka ile ya ndani. Hao Wakamba waheshimiwa maseneta wakachukua blanketi wakatufunika. Tunasema tuna shukurani. Huyu seneta mtaangalia mambo yake. Ni mzuri si mzuri? Aangaliwe asiangaliwe? Harambee! Harambee! Nikirudi Wamunyoro nisalimiane. Mtakuja kutembea Wamunyoro? Mtakuja? Siku gani mtakuja? Mtakuja? Kabla nirudishie mheshimiwa kiongozi wetu, niko na kijana mmoja hapa ya Gen Z. Gen Z mpo? Gen Z mpo? Mumechukua vitambulisho? Nyinyi ndio dawa ya Kasongo. Niko na kijana yangu hapa Gen Z, Senator wa Nyandarua, anaitwa John Methu. Anyolewe asinyolewe? Yeye alisema atanyolewa Ruto akienda nyumbani. Anyolewe asinyolewe? Anyolewe asinyolewe? Aya, Senator.
Mavoko oye! Aende asiende? Aende asiende? Kasongo aende asiende? Mwizi aende asiende? Mwongo aende asiende? Hii Kenya yetu itakuwa free wakati tutafukuza mtu anaitwa William Ruto. Kwa sababu nimesikia nakuja hapa, akifika Mavoko mumuimbie yote yawezekana, yote yawezekana, yote yawezekana, yote yawezekana. Mimi nasema hivi, nyinyi wote mmekubaliana William Ruto ni one term, lakini yeye anaenda huko Kisumu anapiga kelele, amesema anataka two term. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kama William Ruto anataka term mbili, term ya pili aende akamalizie jela. Afungwe asifungwe? Afungwe asifungwe? Wacha nione watu.
Mmepoteza imani na Ruto, aende asiende? Sera za elimu watoto wa university ati new funding model imefail. Leo ende nyumbani, Ruto akienda wapi? Leo mna bahati watu wa Athi River, mumeona serikali ijayo, mna bahati kama ya Mtenda, haki ya Mungu, you are the first one kuona the new government. Mukiona huyu Kalonzo, yeye alikuwa makamu, anatosha kuwa rais, hatoshi? Huyu Riggy G amekuwa the second deputy president of the Republic of Kenya, anatosha, hatoshi? Hapa tuko na huyu Sicily Kariuki amekuwa the Hii ni a government in way. Taruhusu Kalonzo Musyoka aje tuende tuunde serikali.
Nataka tupeleke huyu Kalonzo, huyu Riggy G Western Ingo.
Tuna recognize Mheshimiwa MCA wenu. Mheshimiwa Muturi awasalimie.
Kaongo aende asiende? Lakini mimi nataka kuwapatia wote, linahusu rasilimali ya binadamu ya public. Raila Odinga ati amepeana eka 5 za ardhi. Tumwambie Mheshimiwa Ruto, Raila kujua ni urongo wa Kasongo, muitishe title deed ya hizo, isikuwe ni ile pesa yenu mnatoa ati ya kujenga manyumba mpya. Akisema ati Raila amepeana urongo yeye kutoka asubuhi mpaka jioni. Mumetio sababu mara kwa mara mmesikia tukisema State House Nairobi is a scene of crime. Na tunataka sisi, ule mtu amepora mali ya wananchi lazima tuchukue yeye tuweke ndani, na hiyo mali turudishie wananchi. Harambee! Harambee! Kasongo! Kasongo! Kasongo, tafadhali peleka urongo wako huko Sugoi. Asanteni sana watu wa Mavoko.